Na tuko hapa airport kwa ajili ya kuwapokea Taifa Stars ambao tayari shughuli yao wameshaikamilisha. Na nikukumbushe tu sheria ni ile ile. Mwanamke, kama ulikuwa na mpenzi wako siku ya mechi ya Taifa Stars na Algeria, akachukua kibunda akaenda kubeti na kumpa Taifa Stars ili apigwe na akapoteza pesa, sheria ni moja tu, usimpe chakula. Ikifika wakati ya chakula, mwambie utakula ulikopeleka mboga. Niko na Baby Mary, naye yuko hapa airport kwa ajili ya kuwapokea Taifa Stars ambao wanaingia hapa muda sio mrefu. Atazungumza yeye anajisikiaje baada ya Taifa Stars kufuzu AFCON 2023. Baby Mary, mambo vipi?
Yes, safi kwema.
Umependeza.
Asante.
Kumbe sio uzi wa mnyama tu, hata wa Stars unakokaa.
Ndugu yangu, yani humu yaliomo yamo kwamba chochote kilichoingia kinatiki.
Salumu, mulike vizuri ujue.
Kaniona Salumu. Uzi wa mnyama uzi wa Tanzania umetulia sehemu yake.
Mulike vizuri, kamera ipeleke vizuri. Bwana, kwanza unajisikiaje? Ulijisikiaje baada ya Taifa Stars juzi? Unajua ile ni mechi ilikuwa ni ngumu, watu wengi hawakuamini kama Stars atapata sare au matokeo chanya kwake. Ulijisikiaje ule usiku baada ya Stars kuimaliza shughuli?
Yaani kwanza nasema nilifarijika sana kwa sababu kabla mpira hujaisha kwa kuna pressure fulani naipata, yaani utafikiri nacheza klabu fulani hivi hapa bora cha Tanzania. Lakini mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni Taifa Stars. Nikaona kwamba mimi ni Mtanzania na ni zaidi ya Mtanzania kwa sababu tulikuwa tunahitaji zaidi, yani kuweza kufuzu katika mashindano yale, kwa sababu ni kitu ambacho tulikitamani kwa muda mrefu. Na timu nao unaona ilivyopambana ndani ya kipindi cha kwanza mchezo umechezwa umeisha, kipindi cha pili, lakini mwisho wa siku wameweza kujitahidi, hawajaruhusu goli. Nafikiri suluhu ndio ilikuwa inahitajika tu kwa sisi kuweza kufuzu. Alafu pressure nyingine ilikuwa inakuja ni kwamba Uganda na tusubiri kivyo vyote vile tutafanya mistake sehemu gani. Kwa hiyo nilifarijika, hilo la kwanza naweza kushukuru Mungu, na pia tumenufaika kwa kuenda kufuzu kwa sababu hata kisoka Tanzania inazidi kukua zaidi. Ukiacha vilabu vyetu vinavyozidi kupambana katika mashindano ya kimataifa, lakini hata kinchi pia kuna stage fulani tumeivuka. Kwa
Twende twende.
naomba useme na wewe.
Baby Mary, mechi uliitazama vizuri. Nitajie wachezaji wawili ambao walikuvutia kweli kweli, vile vibaba jamani vimejitoa.
Da, kiukweli mimi wawili tutakuwa makosa. Mbona tuongeze na mmoja?
Basi tupe watatu.
Ehe, tupo watatu kwa sababu nikisema wachezaji watatu ambao walinikosha zaidi, wa kwanza alikuwa Kibu Denis, lakini pia unaona kuna mkwaju fulani aliupiga nao akaukosa. Lile lilikuwa ni bonge moja la mua.
Alitaka kuwakanda.
Lakini hata Mzamiru katika nafasi ya kiungo pale juu aliitendea haki vibaya mno. Lakini kuna yule namba 2 jina lake kidogo yes.
Haji.
Ya Haji Mnoga. Kuna namna fulani yani ile fullback ya pale nyuma aliitendea haki vilivyo. Yaani unaona kuna muda alikuwa anapanda, kuna muda anarudi, kuna muda yani alikuwa anatoka kwa ndani ya wachezaji wawili lakini ana control mpira, anatoka nao vizuri. Kiukweli walinikosha sana. Na wote kwa wote pia waliopambana katika ile timu, nafikiri timu haijengwi na wachezaji watatu, timu inajengwa na wachezaji 11. Lakini wote katika nafasi na idara zote zilikuwa bora, ndio maana unaweza tukuweza kuruhusu goli lolote, hasa kwa upande pia wa goalkeeper.
Kina Nondo na Baka umekataa kabisa.
Kina Nondo na Baka nao wamefanya vizuri, na mimi safu ya nyuma pia ilikuwa inazengwa sana kuna wakati, lakini walipambana. Na unakumbuka kuna muda hata Baka alikuwa ni anatumia mpaka nguvu kubwa, mpaka wanajaribu kumuumiza mpaka nje ya uwanja, lakini mwisho wa siku bado akawa yuko gado tu, hakukubali kutoka kwenye mchezo.
Yuko kamili kamili gari.
Akakuwa kamili na akabaki kwenye mchezo na akaonyesha kwamba Tanzania tunahitaji kwenda AFCON, na ndio maana unaona baada ya dakika 90 tumeweza kufuzu katika mashindano.
Bwana, tumekuwa na nuru sana kuanzia kwenye vilabu. Young Africans ametoka kucheza fainali msimu uliopita, Simba msimu uliopita ametoka kucheza hatua ya robo fainali klabu bingwa, Taifa Stars ndo hiyo. Unajisikiaje kuwa mwanadada wa kizazi hiki?
Ya, kiukweli nafarijika sana kwa sababu inatuonyesha kwamba mpira unazidi kukua katika nchi yetu ya Tanzania, ukiacha vilabu kama ulivyotaja, lakini pia hata timu ya taifa. Mwendelezo unakuwa ni mzuri. Kuna kitu fulani tunapata na tunapata chachu zaidi hata wa Tanzania sisi pia vijana wanaozidi kukua wanaenda shuleni wanafanya nini, lakini pia kuna ambao wanaona mpira ni kama ushakuwa ni sehemu pia ya kujipatia kipato kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nafikiri pia itatupa advantage kubwa hata kwa ndugu zetu, wadogo zetu, hata watoto wetu tutakaokuja kuwazaa, kwamba wanajua hata nikipata elimu yangu kuna upande wa pili pia naweza nikaenda nikacheza mpira. Ni sehemu pia ya vipaji ambavyo vitatupa kipato na kutuongezea pia nchi yetu kukua zaidi na zaidi kisoka.
Baby Mary, tuashumu utakapofika kwenye miaka 60, 70, 80, 90 hivi, unataka kuhadisia wajukuu zako, watoto zako mechi hii ya Tanzania na Algeria ambayo ilichezwa ugenini, unamwambia jamani, alienda Tanzania kule akatoka sare. Tukio gani ambalo utalikumbuka kweli kweli na utalisisitiza kulihadisia?
Da, matukio ni mengi hasa katika Yaani tukio ambalo lilikuwa katika ule mchezo, tukio kubwa ni tukio la kuweza kufuzu. Hilo ndio lilikuwa tukio moja kubwa, kwa sababu hata kucheza na timu kama Algeria unamaliza dakika 90 au ruhusu goli ndani kukiwa na wachezaji wenye majina makubwa kina Mahrez sijui nani. Kwa hiyo yani ni vitu vya kujifariji na vya kuweka historia kwa baadaye kwamba AFCON hii ya 2023 nilishuhudia ule mchezo japo ni kwenye TV, lakini ule mshike mshike nilikuwa naupata. Kuna muda nilipiga teke, sikujua hata nilipiga kitu gani. Yaani nakwambia lile shuti la Kibu Denis lile lenyewe linahadisiwa lile.
Aliachia mkwaju.
So mchezo. Yaani mpaka kuna muda yani kuna muda pia unaona kwanza ule mchezo umeenda dakika ziliongezwa 4, lakini tumecheza dakika zimechezwa 8 za nyongeza kutokana na kwamba ile fujo iliyotokea na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya historia, nafikiri kwa huko baadaye nitakapokuja kuwa umri umeenda kidogo na vitu vingi vya kuhadisia.
Wakati wa mzee wa Fungate Riyad Mahrez anapasha pasha misuli kwenye zile dakika za 67, hali yako ilikuwaje?
Ya, hali ilikuwa nzuri kwa sababu niliona kwamba hata wachezaji wetu nao wanaenda kucheza kushindana na wachezaji waliokuwa ni wakubwa. Naamini hakuna mtu asiyependa kwamba siku moja kwenye historia ya maisha yake ya kucheza mpira kwamba nilicheza na timu ya Algeria, lakini kwa kuna mchezaji mkubwa aliyepita vilabu vikubwa kama Liverpool wapi. Kwa hiyo yani inakupa picha kwamba na sisi kisoka tushajipata.
Zambia tunaenda?
Muhimu, yani Zambia tunaenda jamani. Alafu siti yangu ni ya dirishani. Hilo nawakumbusha, siti yangu ni ya dirishani. Zambia tunaenda na tunaenda kupambana. Tunahitaji kabla ya kukutana na Al Ahly lazima tuwe tushaingia katika hatua ya makundi.
Shawamaliza watu, shawanyanyua.
Tushamaliza. Afu Power Dynamos ni wa kwetu kabisa. Kwanza tulianza naye kumlainisha Simba Day, tunaenda kumalizia tu.
Hiyo mnaenda kumalizia tu.
Ya, tunaenda kumalizia lazima. Afu advantage kubwa pia tulioipata ni kuanzia away. Nafikiri unavyoanzia mechi ugenini pia kuna kitu fulani kinakuofa pale, ukipambana kule hapa nyumbani unakuja unamaliza. Japo Benjamin Mkapa iko locked, hata pale pale Chamazi ataaga mashindano.
Vipi? Kuna wenye uwanja wao pale kama wakwao hivi.
Haijalishi.
Yeah?
Haijalishi. Alafu nafikiri mechi tutatangulia sisi. Tutatangulia afu watafuata wao.
Ya ugenini ya nyumbani?
Ya nyumbani.
Ya nyumbani. Ya ugenini si mnatangulia nyinyi?
Hayo ugenini tunacheza siku moja.
No. Simba anacheza tarehe 16.
No, wenyewe wamevushwa 17.
Yanga anacheza 17.
Basi hata ya huku tutatangulia sisi.
Tangulia nyinyi.
Kwa uwanja tuumiliki kwanza, vitu tuteke kwa wiki moja kwanza.
Kwa hiyo mnaenda kuuteka kwanza.
Ndugu yangu tunauteka afu kesho yake tutawachia.
Tanga mliuteka pia.
Tanga tumeteka kila sasa unaelewa.
Mliuteka uwanja.
Unaelewa wenyewe na kwa hapa tukainua.
Tumpe salamu Power Dynamos sisi ambao tunaenda Zambia.
Ya, tunawaambia kwamba tunakuja Zambia, mashabiki na wanachama wa Simba Sports. Kikubwa tunachohitaji tu ni ushindi, kwa sababu hii ndo mashindano yanaanza. Unajua vile vile ni extra time zile.
Si ameanza muda mrefu, watu wamekula 5-5.
Sisi tunachojua ile ni extra time, mashindano ndo yanaenda kuanza. Huwezi kuanza mashindano afu ukamtoa mtu afu kaendelea kushindana utoke tena au uingie. Hamna mashindano ya hivyo bwana.
Taarifa nazipata kutoka huko Bunju huko, Kramo unaambiwa yuko hivi.
Ehe, ni hadithi. Babu ni wa moto. Pale mbele una Kramo, nyuma hapo una Fabrice Ngoma, kule una Chama, huku.